Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, niendelee kukupongeza kwa kulisimamia bunge letu vizuri. Mheshimiwa Spika, nilikuwa na hoja zangu mbili. Hoja ya kwanza, Mheshimiwa Spika, katika jimbo langu la Ulanga, bahati nzuri na wewe uliishi maeneo ya Mbuga kule karibia na Selous, wanalima sana ufuta. Kuna maeneo kata kama ya Mwaya, Mbuga, Ilonga, Lua, Chilombola na Euga wanalima sana ufuta. Kwa hiyo katika kata 21, kata 7 ni wakulima wakubwa wa ufuta. Wakulima wamezoea, wanalima ufuta wao, wanaenda wanauza. Sasa kilichotokea Mheshimiwa Spika, hivi karibuni baada ya kuvuna ufuta, serikali ikatoa maelekezo kuwa hawaruhusiwi kuuza tena ufuta ule mpaka kwa mtindo wa stakabadhi ghalani na vyama vya ushirika ambavyo mwanzo havikuwahi kuwepo. Sasa Mheshimiwa Spika, hali hiyo imeleta taharuki sana, mpaka najiuliza Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo ana ajenda na jimbo langu la Ulanga. Kwa nini alete ajenda hii ambayo haikuwepo katika kipindi hiki ambacho kinakaribia na uchaguzi? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi binafsi sasa hivi siwezi kufika. Naibu Waziri Bashe ni shuhuda, Naibu Waziri Mgumba ni shuhuda. Nimekuwa nikipata usumbufu mkubwa mpaka nimetoa namba zao za simu, mpaka sasa hivi hakuna kinachoeleweka. Mheshimiwa Spika, japokuwa kuna janga la korona, natarajia kuwaleta wananchi wangu wa Ulanga katika mji huu wa Dodoma, ikiwemo na ofisi yako, ili tupate ufumbuzi wa jambo hili. Mheshimiwa Spika, ya pili, Mheshimiwa Spika, kilimo kinatoa ajira nyingi sana kwa Tanzania. Kinaajiri takribani 80% ya Watanzania, lakini kilimo hiko kimekuwa hakina tija. Sasa basi, nimefanya uchunguzi ili kilimo hiki kiwe na tija, inatakiwa kuwe na mitaji. Mitaji inapatikanaje? Mheshimiwa Spika, katika bunge lijalo nafikiria kuleta mswada wa mabadiliko ya sheria ya ajira ili watu sasa watumishi wawe na staff kuanzia miaka 45 hadi 50 ili watoke waende wakalime sasa. Kitendo hicho Mheshimiwa Spika, kwanza hawa watakaostaafu wakiwa na umri wa miaka 45 mpaka 50 watakuwa na mitaji. Pili, kitendo hicho kitaleta kilimo chenye tija kwa sababu watakaolima watakuwa na mitaji. Tatu, kitatoa chakula kingi. Kwa sababu gani? Watakaolima watakuwa wanalima kilimo chenye tija, na kwa sababu wana mitaji watazalisha chakula kingi na cha kutosha. Na nne, tutapata fedha za kigeni kama chakula kikiwa kingi. Mheshimiwa Spika, nimefanya uchunguzi nchi ya Kenya, Sudani Kusini, Kongo, wote wanategemea chakula kutoka kwetu. Kwa hiyo tutapata fedha nyingi za kigeni. Na mwisho, Mheshimiwa Spika, kitatoa ajira nyingi kwa vijana, kwa sababu leo tumeshuhudia vijana wengi wamemaliza vyuo wakiwa wanazagaa mitaani na hawana mtaji. Kwa hiyo hii ajira ambayo itaachwa na hao watu watakaostaafu wakiwa na umri wa miaka 45 mpaka 50, vijana wataingia na serikali yetu itachangamka kwa sababu ya damu changa. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja, lakini nataka majibu ya maswali yangu kuhusiana na zao la ufuta. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Goodluck Mlinga kwa hoja yako ya watumishi kustaafu katika miaka 45 50. Kwa kweli ni hoja muhimu. Mtu mwingine akisikiliza hivi anaweza kaona kama sijui vipi vipi, lakini ziko nchi kadhaa nimewahi kuzungumzia huko nyuma. Ireland walikuwa na policy hii, natumaini bado wanayo labda. Ukipewa nafasi yoyote ya mkuu wa idara au mkurugenzi, maximum ni miaka 10. Baada ya hapo lazima uende mtaani, uende sasa na wewe ukatekeleze zile sera ulizokuwa unazipanga ukiwa serikalini. Hii itasaidia sana kuwa na sera ambazo zinatekelezeka. Sasa hivi tuna kundi la watu ambao wanatengenezea watu sera, wao ni permanent and pensionable. Wanadhani hawana mpango wa kuja kujiunga upande wa pili. Kwa hiyo watu wakijua hilo, mimi naamini Mheshimiwa Mlinga huko sahihi kabisa. Hata mimi huwa natamani sana hili lije lifike siku moja. Wao wanakwenda upande wa pili, wakiwa wana shelf wanakwenda upande wa pili, utaona sera zinabadilika sana. Kwa sababu baada ya muda huyu huyu mkurugenzi wa kilimo lazima aende akalime. Hawezi tena kuweka mambo ya ovyo ya viuatilifu feki, sijui, haiwezekani. Lazima watatengeneza vitu ambavyo kesho na kesho kutwa na wao wakienda practice vitaweza kutekelezeka. Mheshimiwa Dr. Balozi Diodorus Buberwa Kamara atafuatana na Mheshimiwa Goodluck Mlinga.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuchangia. Jambo la kwanza nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, nilikuomba ruhusa nifuatane na kamati ya kilimo walipoenda jimboni kwangu kutembelea shughuli mbalimbali. Kwa hiyo nakushukuru kwa ruhusa ulionipa. Na katika ziara ile iliyofuatana na kamati ya kilimo, kamati pamoja na mimi tulibaini kwamba kiwanda cha Kagera Sugar kina mpango mkubwa kinaotekeleza wakulima hekta 14,000 za miwa, na walitueleza kwamba wakilima hizo hekta 14,000 wataweza kuongeza tani za uzalishaji wa sukari kutoka tani 95,000 wanazozalisha sasa hadi tani 170,000. Na wakifanya hivyo, Mheshimiwa Spika, kamati yako ilielezwa kwa kweli suala la upungufu wa sukari na baadhi kuwa wanalazimika kupewa ruhusa ya kuagiza sukari nje litakuwa limefikia mwisho. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo walitueleza, watazalisha pale umeme wenye uwezo wa megawati 20, lakini pia watafanya na mambo mengine makubwa, wataongeza ajira kutoka watu 5,000 6,000 waliopo sasa hadi watu 11,000. Jambo hilo ni jambo kubwa. Changamoto waliotueleza na mimi nilisikia nikiwa na waheshimiwa wabunge wengine kwamba wanalazimika kukopa kwenye mabenki ya biashara hapa nchini ambayo yanatoza riba kubwa, na kuna mabenki mengi sana ya kimataifa yangependa yawakopeshe kwa gharama ndogo, lakini wanachohitaji serikali itoe neno kwamba wakopesheni yao, kazi wanayoifanya ni kazi muhimu, ni na sukari Tanzania tunahitaji na ajira wanazotengeneza wanazihitaji. Sasa Mheshimiwa Spika, nikubaliane na ushauri wa kamati iliyoutoa kwenye taarifa yao kwamba serikali iangalie jinsi ya kusaidia kiwanda hicho. Jambo la pili ambalo ningependa kulichangia kwa haraka Mheshimiwa Spika, katika ziara ile tulibaini kuna tatizo moja la mabenki kuwa na ukiritimba wa kutoa fedha kwa baadhi ya taasisi ambazo wanakubali kufanya nazo biashara. Nitatumia mifano miwili tu ambayo pia iko ndani ya taarifa ya kamati. Mfano wa kwanza, kuna kampuni inaitwa Global Agency. Wao hawa wanalima mahindi tayari, wana soko Uganda, wana soko Rwanda, wana soko Burundi, na benki ya maendeleo ya wakulima ilikubali kutoa maendeleo ya kilimo, ilikubali kuwapa mkopo wa bilioni 12, ikatoa bilioni 10, lakini bilioni 2.1 inakataa kuzitoa. Na kwa kweli walipotoa bilioni 10 au benki ya maendeleo ya wakulima walilipa moja kwa moja kwa supplier aliyetoa mitambo, na mitambo hiyo tuliona sisi na wajumbe wa kamati iko pale shambani, lakini haitumiki kwa sababu hawajapewa fedha za kufanya vitu vingine vidogo vidogo vya kufanya ile mitambo iweze kufanya kazi. Na nikueleze Mheshimiwa Spika, hiyo benki kuna wakati fulani ilizungumza na waliotoa ile mitambo ili waifungie ile mitambo hiyo isifanye kazi kwa sababu ambazo hazikuwa za kweli, lakini baadaye benki ikagundua ilikuwa imekosea ikawafunguliwa, na yule Global Agency alikuwa tayari kupeleka hiyo benki kwenye mahakama ili alipwe fidia, lakini mimi kama mbunge nikashauri kwamba hebu waache kwanza hawa, hizi ni benki tunazilea, ni benki zetu, ukiwapeleka hao mahakamani utakuwa umenipeleka mimi kama mbunge wako. Hebu waache kwanza tuone, labda watakuwa na akili huko mbele ya safari, wataweza kumalizia hiyo hela. Kwa kweli ninavyoona mpaka sasa hawajaachia, na kamati imeshauri kwamba ni vizuri fedha hiyo iachiwe, na mimi kama mbunge siku zijazo nitafanya uamuzi wa kutoa ushauri mwingine kama benki hiyo itaendelea kufanya hivyo. Mheshimiwa Spika, taasisi nyingine ni benki inaitwa Amiri Hamza. Amiri Hamza wana changamoto kama waliopata Global Agency. Wao walipata mkopo wa dola milioni 9 kutoka TIB, wakaahidiwa kwamba watapewa hela nyingine, lakini zikacheleweshwa. Matokeo yake hilo mkopo umeongezeka kutoka bilioni 9 mpaka dola milioni 27. Sasa hizi tabia za mabenki kukubali kutoa, zinakubali hazikubali, zinachelewesha. Mimi nadhani akili wanayoitumia si nzuri na haitatusaidia kujenga Tanzania ya viwanda. Mheshimiwa Spika, ningependa pia nichangie kwa ufupi kwamba hivi karibuni tutazindua kiwanda kidogo Lakini muhimu sana cha alizeti tutakizindua katika kata ya Kitobo. Kiwanda hicho tumekijenga kwa kutumia fedha ya mfuko wa jimbo, na kwa kweli ni kati ya mambo niliyowaomba wapiga kura kwamba mkinipa ubunge sitatumia fedha za mfuko wa bunge, mfuko wa jimbo kununua mipira au kununua sukari au kufanya sherehe. Nitatumia fedha hizo kwa shughuli za maendeleo, na nimefanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo tukipata fursa nyingine. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kwa kumalizia nitoe shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa bilioni 40 za kujenga mradi mkubwa wa maji pale wa Kyaka Bunazi, na kwa kweli Mheshimiwa Rais ameingia katika historia ya kutoa mradi mkubwa wa maji katika jimbo la Nkenge. Ametoa hivyo alipokuwa Mheshimiwa Balozi Kamala akiwa mbunge, na haijawahi kutokea. Naungana kumpongeza kwa kazi nzuri aliyofanya na muombea asisite kufanya hivyo. Mheshimiwa Spika, naomba nikupongeze pia na wewe kwa jinsi ambavyo umelifanya bunge kuwa bunge mtandao, na niseme hata wale Wagiriki waliotupa mimi na wewe jina wakatuita Mr. More Water, tulikunywa maji mengi, lakini alitusaidia tukaishi, na leo hii imeweza kuleta bunge mtandao. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Kamara, umenikumbusha mbali. Tulipokuwa wabunge vijana kabisa, tumeingia kwenye bunge hili mwaka 2000, tulipata bahati ya kwenda Ugiriki kwenye safari ambayo haikuwa ya kibunge, ilikuwa ya Umoja wa Mataifa hivi, lakini haina, ina dola 100 tu nafikiri, sijui kwa wiki nzima tulikuwa tukae huko. Sasa ile jioni tumefika tukagundua kwamba siku ile mkutano hauanzi siku ile, unaanza kesho yake asubuhi. Kwa hiyo hakuna kilichokuwa kimelipwa kwa siku ile. Kwa hiyo tulipoingia kwenye eneo la chakula cha jioni pale hapakuwa na chochote chetu sisi, na mimi na Mheshimiwa Kamara hatukuwa hata na shilingi mfukoni, wabunge vijana. Kwa yule mhudumu akawa kuna mikate pale mezani, akija anasema ehe, tunamwambia more water, akirudi tena anamwambia more bread. Tulishambulia ile mikate tukaweza kuishi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.